Kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja anajinyonga duniani.
Kila baada
ya sekunde 40 mtu mmoja anajinyonga duniani. Unajua ni rate kubwa sana.
Kubwa mno, kubwa mno.
Kwa sababu siku moja ina masaa
24.
Ina dakika kadhaa ukifanya hesabu.
Ndio.
Ukipeleka kwenye sekunde ukigawa kwa 40 utaona. Lakini jumla ya yote ndani ya mwaka mzima tunapata watu 700,000 wamejinyonga.
Ndio.
Tutakuja kuona tatizo la kujinyonga kitaalam na kwa lugha ya Kiingereza inaitwa suicide.
Ndio.
Kwa hiyo kuna suicide attempt na ku complete suicide.
Ndio.
Wanawake mara nyingi wana attempt, yani anatishia au anajaribu kujiua, lakini mara nyingine anaweza akajaribu ikatokea kweli, lakini wanaume huwa wanafanya complete suicide. Na hii inasababishwa na zile njia wanazotumia.
Ndio.
Mwanamume akifikia hatua sasa anataka kujiua, atatumia kamba, bastola, kisu. Lakini mwanamke atachukua vidonge afu anaweza akaviweka 10 akameza viwili kwanza anasikilizia. Kwa hiyo tatizo la kujinyonga au suicide ni hali ambapo mtu huamua kujitoa uhai wake kwa makusudi.
Ndio.
Na ni suala kubwa la afya ya akili duniani.
Ndio.
Kwa hiyo pia hapa tunapata tukiangalia hii taarifu, hii definition, hii maana ni kwamba mtu yeyote ambaye anajitoa uhai wake kwa makusudi, huyu ni mgonjwa wa afya ya akili. Hata kama sisi ilikuwa tunamuona ni mzima kwa miaka 100 iliyopita au 20, na tukampa majukumu chungu mzima, akawa daktari bingwa, akawa mwanasiasa, akawa mwanajeshi na akawa jemedari, lakini ile siku atachukua bastola na kujipiga na kujiua, basi dakika 5 nyuma au 20 alishaingia kwenye tatizo la ugonjwa wa akili.
Ndio.
Shirika la Afya Duniani linatufahamisha hivyo.